Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kuingia katika maudhui, ndugu zangu wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Ramadhwan Mussa, ningependa kuwakumbusha wale ambao bado hawajasubscribe wabonyeze alama ya kengele hapo ili wapate kuwa wa kwanza pindi video zetu zinapotoka. Lakini usisahau kulike, na hii itasaidia video kwenda mbali na mbali zaidi, watu ili wafaidike, na usisahau kucomment mawazo yako, na usisahau kushare katika magrupu mbalimbali. Leo inshallah tutaishi na beti mbili, beti nne. Beti zenyewe zinasema: walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-samai bighairi kayfin yanzilu wa uqirru bil mizani wal hawdi alladhi arju bi anni minhu riyan anhalu. Maana hizi beti katika masala haya, kwanza kabla ya kusherehesha hapa, kuna masailu mutaalliqa bil yawmil akhir, kuna masala yenye kufungamana na siku ya mwisho, lakini pia kuna masala ya kuonekana waumini kumuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, na pia kuna masala ya kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka wingu wa kwanza kuja wingu wa duniani. Lakini pia kuna masala ya mizani na kuna masala ya hodhi au hozi, lile birika la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana ya beti mbili za mwanzo, walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila samai bighairi kayfi yanzilu. Kwanza kabisa, wa min tamami hubbillahi liawliyaihi, na katika ukamilifu wa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa vipenzi vyake waumini, basi hawa waumini yarauna haqqan rabbahum, watamuona ukweli wa kumuona Mola wao fil janna, peponi huko, biabsarihim haqiqiyya, kwa macho yao ya wazi kabisa ya uhakika. Hii ndiyo itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa. Itikadi ya Ahlusunna wanaitakidi kuwa waumini siku ya Kiyama, wale watakaobahatika kuingia peponi, Allah tujalie tuwe miongoni mwao, watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengine wenye makundi yao hawalikubali hili, na hii itikadi ya kutokubali kwa watu siku ya Kiyama wale waumini waliobahatika kuingia peponi watamuona Mola wao siyo itikadi sahihi. Kwa hiyo muumini anabidi aitakidi hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya Kiyama. Dalili zipo zimethibitisha hilo, ikiwemo aya katika suratu Yunus inaeleza wazi, lilladhina ahsanu lhusna wa ziyada. Mtume hii ni tafsiri ya ziada, malipo watapata watu wema, malipo yametajwa nyuma huko, pepo ya Firdaus wakadhalika na mengineo. Baadaye akasema hayo ni kwa ajili lilladhina ahsanu lhusna wa ziyada, kwa ajili anaotenda wema, lakini wa ziada. Na hii ziada ndio huko kumuona Mola Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Mtume ametafsiri hivyo katika hadithi. Sasa wewe ni nani ambaye unayesema Allah ataonekana? Unapingana na mtume ambaye dini imeshuka kwake kupitia Jibril, kaifa anta? Kwa hiyo haya masala yako wazi kabisa, hayana shaka katika namna yoyote ile. Na beti mbili za mwisho, maana fil masaili alghaibia allati a'taqiduha, katika masaili mambo ya kighaibia yasiyoonekana ambayo mimi nayoyaitakidi, wujudul mizani, kuwepo kwa mizani, wa uqiru bil mizani wal hawdi alladhi. Kwa hiyo kuwepo kwa mizani, muumini anabidi pia hili jambo alikubali na alikiri kuwa lipo, yauma alqiyama, siku ya Kiyama.
Wa annahu haqqun thabit, nalo hiyo mizani ni haki, ni jambo la haki tena lenye kuthibiti lipo. Wabihi tuzanu alhasanati wasayiati, na kwa hiyo mizani, kupitia mizani yatapimwa matendo mema na matendo mabaya. Lil ahadithi alwarida fihi, kutokana na zile hadithi zilizopokelewa kuhusu hilo swala la mizani. Lakini sio hivyo tu, wa uqirru bihaudhi nabii, na ninakiri na nakubali kwa lile hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauma alqiyama, kwa litakuwepo siku ya Kiyama, ambalo watatumia kuonyesha wale waumini. Wa annahu haqqun, na hilo birika hilo ni haki, ukweli, thabitun, limethibiti, lil ahadithi alwarida, kwa hadithi zilizopokelewa sahihi, fihi, katika kuhusu hilo nini, kuhusu hilo birika lake. Wa ad'u Allah, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ayarzuqani, aniruzuku mimi, minhu sharbatan, katika hilo birika nipate sharba moja tu, pafu moja, haniyatan la aghmau ba'dahu abada, nisipate kiwi baada ya kunywa hilo katika birika hilo la Mtume abada, katu kabisa. Kwa hiyo haya masala ni masala ambayo ni muhimu muumini ayaamini haya, na hii ndiyo itikadi sahihi aliyokuwa nayo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na masahaba, lakini pia na wale waliokuja katika karne tatu zile bora ambazo Mtume amesema baada ya karne bora, karne yangu inakuja karne nyingine na kisha karne nyingine. Alitaja karne kama tatu, thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum wa hakadha. Kwa hiyo kufikia hapa tutosheke na haya machache. Tumuombe Allah tujalie tuwe wenye kufanyia kazi haya mazuri na kuyaacha mabaya. Kabla ya kumaliza, tunawakumbusha wale ambao bado hawajasubscribe wa subscribe channel yetu, na wasisahau kulike, na hii itasaidia video kwenda mbali, na wasisahau kucomment mawazo yao, na wasisahau pia kushare katika magrupu mbalimbali. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.